Baadhi ya wakina mama katika mji wa Kipumbwi wilayani Pangani mkoani Tanga wamemwomba mkuu wa wilaya hiyo kuingilia kati suala la mikopo ya mwendokasi ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikiwafanya wakina mama wengi kulala chini na ndoa zao kuvunjika mara baada ya kuchukuliwa vitu vyao vya ndani. Wakizungumza katika ziara ya Twende na Samia mtaa kwa mtaa, mkuu wa wilaya ya Pangani Zainabu Abdalla, hao wamesema kuwa asilimia kubwa ya wakina mama kwenye mji huo wanalala chini kutokana na wenye mikopo kuchukua magodoro yao na vitu vingine vya ndani pindi wanaposhindwa kulipa marejesho. Akitolea ufafanuzi jambo hilo, mkuu wa wilaya Pangani Zainabu Abdalla amesema kuwa ni lazima kama serikali isimamie wanaotoa mikopo hiyo, kuainisha taasisi ndogo ndogo zote wilayani humo zinazotoa mikopo ili kufahamu utaratibu wa kutoa mikopo yao, kwani mikopo mingi imekuwa ikiwaumiza wananchi na sio kuwasaidia.
Wanawake wote unawaona wenye magodoro labda wawili, wote magodoro yao yako mikopo. Dada zetu hawa wamekuwa omba omba na wako katika mamlaka ya wilaya Pangani. Twataka hawa uwasaidie waondokane na ile waaza ya kutolewa magodoro yao. Wamenyamaza kimya hapa, wote wapo lakini kimya, hawana magodoro. Na kama uamini, twende nyumba hadi nyumba, walala chini.
Mikopo yenye riba kubwa, mikopo mingi ina riba kubwa, mikopo yote mathalani tuseme ina riba kubwa, hasa hii ya mwendo kasi ya kila siku. Mtu unachukua 300,000 labda kwa siku ulipe karibia 12,000, hakuna kipato hicho.
Wiki hadi wiki, hali ya sasa hivi ni ngumu pwani sisi, kwa sababu tunategemea habari ya uvuvi. Uvuvi sasa hivi ni mgumu, kwa hiyo sasa tunanyanyasika, watu wanatuchukulia, watu wengine magodoro, wengine wanalala chini, wenye TV zao wanauza. Yani tunateseka kwa mkopo huu. Kama serikali imejitolea kwa kina mama kuwasaidia kukopesha, twaomba watusaidie na sisi watuletee mkopo hapa Kipumbwi.
Naomba tuainishe hivi vitaasisi vidogo vidogo hivi vinavyotoa mikopo, tukae nao wote tuone mazingira na utaratibu wa utoaji wa mikopo yao. Haiwezekani mtu anakopeshwa 10,000 anaambiwa kila siku shilingi 3,000. Hujamuua huyo mtu. Wanashindwa kulipa, mwisho wa siku wanachukuliwa vitanda vyao, wanadhalilika. Wengine ndoa zimevunjika mama, maana baba akija kitanda hakipo, kuna shughuli gani? Kwa hiyo afisa maendeleo, tutakaa na dasi wangu hapa tuainishe hivi si wamepewa leseni za biashara? Leseni wamepewa na nani? Si sisi halmashauri. Kama tunaona ni kausha damu, tufute hizi leseni, hawawasaidii wananchi. Kama kweli wanataka kufanya biashara hapa Pangani, tukubaliane namna ya hii mikopo inapotolewa, isiwaumize watu. Kweli hali ni ngumu, tunahitaji mikopo, lakini tusiwaumize. Yaani naona hivi vitaasisi vimeachiwa huru sana, vinafanya vinavyojisikia. Kwa lazima kama serikali kwa nafasi yetu tusimame tuwasaidie wananchi.